Wakenya oye! Mimi ni mtu wa katikati. Mimi ni mtu wa 50-50, mguu yangu moja imekanyaga opposition huku na nyingine imekanyaga serikali. Mimi sieleweki. Kwa sababu mimi I believe in a better and a united Kenya. I believe in a peaceful, harmonious and united nation. That's what I'm standing for. Hiyo ndio chenye nimesimamia. Na mimi nikiongea, kama unapiga kelele sio lazima unisikize. Ondoka na uende. Sio lazima unisikize. Hapana, sio lazima unisikize ukinipigia kelele. Ondoka na uende.
Hello, honorable members, tumpeni muda aseme mada yake. Anaji-explain, si ndio? Tumpe tu time.
Hapa kwanza ni bunge, is not hapa si soko. Mambo ya msamaha, jambo la kwanza, mheshimiwa.
Members, please mpe time yake ishe aende. Chenye anaongea ni ya maana kuliko hata wewe mwenyewe unakuja kuongea hapa. Mpe time yake ishe, amalize, aende na wewe ukuja hapa. My friend, nimekuona huko, ngojea amalize chenye anaongea, utakuja uongee. Kama si hivyo utakuja hapa na nitahakikisha huwezi kuja hapa. Ngojea amalize, utakuja.
Okay, nani mbunge, ngoja.
Haya, naanza kusoma. Kuna jamaa wanataka kujua ukweli, wanataka kujua ni wapi kuna ukweli, ukweli iko wapi. Kuna mtu labda ako kwa serikali na amekwama pale, anataka kusomeshwe, patie masikio, tell your agenda as a gentleman na usikize. Mimi naingia kwa mambo ya forgiveness yenye Bwana Ruto aliomba, sijui kwa hoteli ama ilikuwa wapi. Forgiveness unaomba hata kando ya barabara, maadamu imeingia katika hali ya roho. Raila Amolo Odinga jana alisema kwamba serikali iweze compensate wale vijana waliuliwa pale town wakati wa GNC, mambo ya GNC demonstration juzi. Na hiyo ilikuwa ni Raila Amolo Odinga alifanya makosa kubwa kuongea hiyo statement. Angesema kwamba wale vijana wameuliwa since independence, kuanzia wale vijana waliuliwa Kisumu, sasa ile wajamaa walinyorosa Kenyatta na ile mayai imeoza Kisumu, those people are broke down. How many youths are on the ground now? Hata wakati wa 1992 tukigombania multipartyism yenye tupatie uhuru ya kukaa hapa, how many youths are on the ground here? How many youths? Vijana wangapi tumepoteza wakati wa demonstration? Hata 2007 tuliona Mwai Kibaki alitoa jeshi Uganda ikaua watu Kisumu, Eldoret na Kericho na hii sehemu nyingine, hata Nairobi hapa jeshi ya Uganda ilikuja hapa, they went across the border. Where is the compensation? What are you telling us about compensation? What do you mean about compensation? Kwa hivyo wakili,
Hello.
kwa hivyo narudi kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ajue na achunge ulimi wake na ulimi.